Yeah, what up guys, karibuni tena back AFTERMATH, na leo tunafanya task na simu kwa sababu ile task tunafanya inaitwa Caddy Suburb. Anyway, hii tasking haina maneno mengi, ni mambo na kureview zile reviews kama zile kwa Google Play Store za applications. But this time round we are doing, tunafanya review za products kama besheni, lapi, story kama hizo vitu zinanunuliwa Amazon. So kazi yetu ni kuverify, kuonesha hii AI kama a review ni genuine ama ni kitu kama hiyo. So tuna head over, tuna start task ASAP. Yeah, ina take time kuload, but once the task inaanzia ndio hiyo hapa hivyo. So oops, this task has expired, continue. So nilikuwa nimetoka kiasi juu nimekuwa nikicomplete hizi task hapa hivi. Hiyo moja I think ime expire, sijui kama tapata ingine. Let's just try and attempt one. Yep, yeah, tuko na moja, tuko na moja. Subsad, yes, ndio hii iko available. So instructions are very clear. Ni read the customer review below, see product details on the next page as reference. So the next page ni hii hapa hivi yenye inaonyesha hii, unaona kumbe ni cover, then unarudi hapa hivi unasoma review kulingana na vile iko. So inasema, I bought this new really cheap, being little absolute, so find this cover still available was a great surprise. I was looking for a cheap generic one and had this one even cheaper, but it's genuine Nuke leather cover, great protection and looks great. So unakuja hapa hivi next, after umeview lazima uhakikishe umetap blue button ya kuview image ndio uweze kusubmit. So unakuja hapa hivi input. So tumeona hiyo review it's a positive feedback. So unatap hapa hivi positive feedback na una submit task. So ina maneno mengi kama hii, lakini nitaonyesha kwa view rate ya hii kitu iko nasema watalipa for the attempt of 15 minutes. So ndio maana nilikuwa nimeacha ile task nyingine for too long, nilikuwa nataka kuiacha for 15 minutes nirudi niendelee, lakini penye nilienda hivyo nikashikika sana, nikapata 30 minutes imepita na task ime expire. So task iki expire na ni hivyo, una uzuri kuna ingine. So after umefinya hapa hivi input, ume submit post, unafinya tu hapa hivi submit task, then unangoja ingine load up. So hii ni account ya Kenya wasee, so kama hujapatana na hii this kind of task iko, but it has different names. So far nime submit like 67 tasks of this type, but with different different names. Haya, so tuna load up another one, ndio ime load imeingia. Deadline ni Friday, task expire. So wacheni niwafunze kuhusu hii story na deadline. So hii deadline yenye imeandikwa hapa hivi imeandikwa deadline ni Friday saa 5 na 42. Na saa hii leo saa hii ni Friday saa 2 na 42. So inamaanisha ikifika saa 5 na 42 na ni hivyo, hii kazi itakuwa tena available. So hii task expiration ni hii kazi moja yenye iko hapa hivi yenye unapewa 30 minutes ya kumaliza. Na hii idle time ni idle time pia unapewa 30 minutes. Idle time ni ukiza switch uende kwa tab ingine. So like utoke hapa hivi ukuje visit kitu ingine tu hapo hivyo yenye si ya remote task. So hapo hivyo idle time inaanza kujicount ASAP. So ikianza kujicount hapo una noticingi idle time inapunguka kama unge spend 1 minute on the other side. Haya, so hapa hivi tunakuja kuangalia kwanza, first thing unaangalia ni product ni gani. Unaona hii ni Blue Logger GPS, Bluetooth wireless, Admit, blah blah blah. Haya, unarudi huku hivi unasoma review. It is the year 2005, the 21st century. We've put men on the moon. We've launched space probes to the edge of the solar system. We can even remotely drive little vehicles along the surface of the planet, but we can't design a simply on and off button. The on and off button for the Blue Logger is one of the most insanely stupid things I've ever encountered. Some mentally challenged engineer somewhere decided that you have to hold the button 2 to 4 seconds to turn it on and 2 to 4 seconds to turn it off. It doesn't sound that difficult to do, but in practice it's infuriating, and especially buda mimi kizungu yangu ni mbaya. Haya, when you are trying to turn it on but end up turning it off, right on the Blue Logger is sitting in front of Me and I cannot turn it off. I simply will not turn it off. Oh, and I have lots of problems connecting to my Bluetooth adapter and I have yet to get Street Atlas USA 2005 to recognize it. So hiyo kulingana vile umesikia na hiyo review. So according to me nitasema that's a negative review, na reason ni kwa sababu huyu customer hayuko satisfied na hiyo product. So tunafinya input na tunaweka negative. Then hapo hivi utapata kuna the dissatisfaction reason. Moja ni product does not match description on website or in catalog. Ya pili ni product did not meet the customer expectation, hiyo ndio tunachagua. Ya tatu ni product did not work. Ya nne ni company shipped wrong size of product. Ya tano, customer ordered incorrect product size. Ya sita, product arrived late. Ya saba, product no longer needed. Ya nane, other. So tunachukua hiyo na tuna submit. So guys, hii kazi iko that simple. Yeah, it has different different name right now. Ukiangalia kwa project zako hapo hivyo utapata kuna kajina kingine tofauti, but zote ni kazi moja kuhusu review. Juu mimi nimefanya leo leo tu peke yake nimefanya 3, si 3, ni 6 different tasks with different names but the same job ya hii tu kureview. So tuende kwa ingine, product image. Yeah, SCML development board for the Freescale. Okay, turudi kitu kwanza nao ni hii. So kitu kingine yenye inanisaidianga sana ni kusoma hii kitu imeandikwa hapa hivi. Great microcontroller for beginners or intermediate. So at least hapo unakuwa ukipata ukijua review ni kuhusu nini. So hapa hivi inasema use the 68HC S12 microcontroller for school in embedded system class, and I wanted an EVB to play around with. The HCS12 is pretty easy to work with if you can keep the registers in order in your head. It has many of the few of the features you might need. IO compare, ADC timer. I use this. Most of the board comes with breadboard attached, which can be handy when it came to look brand new straight from Action. And I bought an serial to USB cable from Plugable, which I would recommend if your laptop does not have a D9 port. I installed the serial to USB driver, hooked up the EVB, installed the HCS12 compiler and loader, found the serial channel and loaded a program in the CD, and it was running in about 15 minutes. So I know it works for of basic programs. I'm looking into getting a Code Warrior for HCS12. They do have code size restrictions, which I think is kind of dirty, but there are ways around it. I will help programming the chip, writing in assembly in hell. Make sure you read the data sheet of the Freescale to see if the chip works for your needs. This chip only has 4K EEPROM memory, 512K byte flash, EEPROM, 14K bytes RAM, which I think is enough for programming cheap robot to detect landlines. Great buy for $20. I get pluggable serial to USB. It works great too. Happy engineering. So guys, kulingana na umesikia hiyo, mi ningesema it's not negative and it's not positive, so tutaipea neutral. So unakuja hapa hivi unaipea neutral, submit task. So kama task yako yuko correct, itakwambia task yako yuko correct na kitu kama hiyo, kwa sababu hii ni task account, kuna steps zinafaa kufuata, kuna task, kuna reviewer na story kama hizo. So ikifika ni reviewer, wewe kenye una submit haitakuwa na maneno mengi, lakini yeye yako yenye unapewa ni kitu tayari mwingine akuwa ashafanya, so wako na majibu tayari yenye wanaangalia tofauti. Haya, so yeah, product image blah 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 blah. Shit, hii imefanya sana hadi najua jibu. So hata shina tukijibu hii kitu hapa hivi. So ndakuja hapa hivi kwa mwisho. Nothing really bad to say about this unit and exception if freezing, which is probably million, and it's just my luck. I contacted the seller within minutes on my email, received the email back instruction for an exchange. Very impressed all the way around. So tunasema positive hapo, submit. So guys, ukiendelea kupeana majibu high quality hapa hivi, kuna ka bonus kanatokeanga hapa hivyo kanaitwa Anyway, jina imepotea lakini kuna kitu katokeanga hapa hivyo kakupeana kuhusu instructions. So mostly senye unafanya task hakikisha umeguza hapa hivi instructions na uangalie hizi instruction kazi zinatokea. So kama sasa una notice hakuna instruction hapa hivi, unapatanga kama answer zako ni high quality, utapata ukiulizwa kama instructions zimekusaidia. Na ukipeana feedback mzuri ni hivyo unaongezewa 30 to 50% plus. Haya, so tuangalie ni product gani. Haya, ni the same.
Really shattered about what happened.
So not going to write a long review even though this unit deserves one. So hii kitu yote unafaa kusoma hii story, hii stuff yote yenye imeandikwa hapa hivi. Unaona?
I can't give them the comfort they need. I really don't understand why Marcus said I'm not ready to
Aha. So hii tu kulingana na nimesoma ya mwisho, and all of us return the units, that's a negative. So tutashinda leo tukisema nini nini, na tutasema product did not meet the customer expectations. Next.
It may take a lifetime to happen, right? Let's be positive about it.
So na hiyo kabla nitaonyesha ViewPay card yake. ViewPay card yake inasema ni $0.70 na EC per hour ni per 15 minutes yenye umefanya task.
So how can I help you?
So tunaangalia product kwanza, hiyo ni cover ya Mac, ya iPad ama kitu kama hiyo. Receive the new cover in time is supposed to enhance the excellent condition. Was glad to be able to find this. It's not available in stores. Was pleased with the product and timely manner in which it was received.
I think that's very good. She gave me What's your question?
So that's a positive feedback.
Well, I want to know if I can do it anywhere in the country.
Yes, in theory, yes. You only have to take the exams near the school that you registered in. Why do you ask?
The thing is, I'm now considering going back to Sonora. That's where I'm from. I just don't want to stop studying there.
No, of course not. Have you spoken to Meche?
Haya, product gani? Ehe.
That I found on
Product title not applicable. Description is to use multimedia.
That sounds great.
Okay, sawa ni CD.
You can use those guides to have you prepare for the exam.
Great information and in test form. A very good material and in test form.
Understanding the language of your country of and you can also find the books you need on the internet.
This also helps the mind get ready for the real thing. Helps in real world testing. Okay, that's a positive.
Place I'll be returning to is a ranch.
Submit task.
It's like being on the edge of the world. It's far from everything. We don't even have telephones there.
Oh, I see then. But have you heard of satellite telephones?
No.
Those telephones that are connected to telecommunication
So nilikuwa nimepata request fulani hapo hivyo FB wasee wakiniuliza siri ni gani, siri ni gani ya kupata task daily.
They can have the same and remotely part of the conversation. Based on research,
So ni kama vile kama watch video zangu hizo zingine nimekuwa nikisema siri ni moja, we login daily, fanya course moja.
have that even very Oh, the
Course moja tu, hata kama itakuwa na task, fanya course moja complete na ni hivyo daily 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 daily.
She made a statement.
Na wataona msee ako serious, anza kukupatia kazi.
She saw Abadir in his room wearing clothes that were stained with blood.
So hii ni product gani? I think
She also saw the pickaxe that was used to murder outside the house.
adapter.
Did they
The cable is a very wobbly and sometimes disconnects itself. The price is completely unfair and only works with the okay, sawa, that's a negative.
Just evidence that I'm guilty of How can
And that's because the product did not meet the customer expectations. Na anasema ameibiwa.
I find a farm guy? But we can't blame anybody. The evidence points to me. Then we have to find someone who will plead guilty out of their own free will. No one on this earth would ever do that.
Haya, 5 stars. Text, it works.
Very best possible.
Nini hiyo? Decharger.
To find
Yep, hiyo ni positive.
We're talking about a very big sum of money. Of course I would do anything to get out.
So kitu moja, yes, hata kama anasema namba 15 minutes, hakikisheni ukitaka uanze kupata task nyingi kuna siri. Siri ni moja. Unaona kama kitu kako kaya orange hapa hivi juu. Sijui kama naweza ku access brush.
For an ultrasound, doctor.
Let me see if I can get the tools.
I'm sorry, ma'am, but I already warned Dr. Leonidas about this.
So aka kitu kako hapa.
To find ultrasounds anymore.
So hii kitu unafaa kuijaza within 1 week. Once umejaza hii kitu inakuanga na kitu na stuff fulani. Hii ni kitu inaitwa XP points. No? So XP points, hizi stuff zinakuwezesha zinaweza kuku-upgradisha into the next big thing.
Understand.
So once you upgraded, what are the ama customer support wa Remotask wanaanza kuwa serious na mambo yako. But kitu unahitaji kuwa nayo hapa hivi ni ufikishe at least 3500 points, XP points. So once umefikisha 3500 points na ni hivyo, wewe utakuwa uko sawa.
Have your reading
So hii ndio itakuwa goal. Wewe hapa hivi kwanza, especially if it's a Kenyan account, hii ndio goal. Wewe hakikisha tu umefikisha those, umefikisha tu, umefikisha hii stuff hapa hivi mwisho. Na once umefikisha hapa hivi mwisho na ni hivyo, you're good to go.
Juu ukifika hapa hivyo uta upgrade from, kama iko na two tiers, kuna hii yenye, kuna tier yenye mimi niko na kuna hii nyingine yenye inajiita Elite. So ukifika kwa Elite, Elite iko na benefits zake. Na benefits zake ni kuwa utapata customer support na utaikuwa na empty queue ever ever ever. Every time wanaona kuna empty queue wanakuloadia kazi, wanakuloadia kazi. So once umefika Elite na ni hivyo, unakuwa upgraded. So hiyo ndio siri. Haya, so tuangalie the next product, image charger. Okay. So nimesema si lazima ushinde ukisoma review text yote, unaweza soma tu aka hivi, aka ni ka summary, aka kanaweza kuwezesha kujua nini kinatendeka. Kanasema okay, vile tu kameandikwa, achana na hii kitu. So ukiona hiyo kitu ni kama haisomeki, so ndio itabidi umesoma hii stuff yote. So review text nasema this adapter is real easy to set up and use right out of the box. I had no problem with it at all. Huyu msee unaona tu hajui kuandika kizungu vizuri. I worth the purchase. I recommend this adapter very much for viewing your Nook videos on your HD TV. I just disagree with other reviews on the length of adapter. I found it to be fairly adequate as to how and where it is connected to my TV. For me, it was just right, not too long, not too short. I was able to place my Nook right below the connection on the TV stand. I did not fall or anything else. It is fine. Use your own judgment. I'm too busy watching my movies. Oh my God. Anyway, that's a positive feedback. Lakini ukujua ukisubmit kama bado hujaview hii page hapa hivi, so lazima uhakikishe umeguza, umecheza na two buttons hapa hivi. These two buttons lazima uhakikishe umecheza nazo juu kama usipoziguza ujue feedback yako itaenda through. Ukienda kufinya submit task hapa hivi, kama huja nini, kama huja view hiyo button itang'oa na kutakuwa na high chance utakuwa kicked out of the task. Utastukia tu boom, you're on an empty queue bure tu. So hapa Remotask kazi tu ni ukuwe tu makini, uhakikishe uko penye uko. So first thing first, unaangalia product ni gani. Aha, Nook whatever. Alafu unakuja hapa hivi, really saves your screen. Aha. Great screen protector. I took it to the store to have them install it and there are no bubbles at all. If I had done it there, I will be a lot of bubbles. Lol. Anyway, hiyo ni positive ama ni neutral. Anyway, positive na neutral hakuna tofauti. Wow, ukiweka positive ama uweke neutral, hakuna vile utatolewa nje. But ukiweka negative, so kama hivi ndio nilikuwa namaanisha. Once nini imeisha inakuja hapa hivi. So hapa ni juu tumemaliza hiyo ba hiyo ilikuwa ngumu, bus pub or something. So ukifika hapa hivi guys, I really really recommend mrefresh kwanza before we move on to dashboard. Juu kuna masaa system inakuwa na glitch inakuleta pale kama hapa and still kunakuwa na available task. So once umerefresh na ikuleta the same same place, jua yenyewe task zimeisha. Lakini the high chance ni ukirefresh na kuwa kuna task itakurudisha kwa task. So ikikataa unafinya tu hapa hivi back to dashboard. Yes, that's how we do it. So hizi ndizo XP nilikuwa nawaambia. Sasa niko na 1395, target ni 35. So saa hii niko kwa hii, this is the tier yenye niko nayo. Naitwa standard. So nahitaji nikifikisha 3500 points ndapata 1 Remo point. So hapa hivi 4 Remo points to be promoted. So nikifikisha au kabaka kakijaa, aka kitu kakifika hapa hivi, na ni hivyo nitakuwa nimepata one point. Nikiwa nazo 4 nitafikisha elite. Nikifika elite nakwambia kwa hivyo ni mautamu tu. So guys, as long as ni project ya your active project zinakaa hivi, usingojee ati ufinye hapa hivi, ati ufinye task hapa hivi upate task. Nakwambia kitu haitakuja. So siri ni hii. Unakuja unaenda onboarding. Unaenda kwanza onboarding. Onboarding huwa inakawia. So I'll pause the video for this purpose. Yes, so once umefika hapa hivi kwa onboarding, like sasa hapa hivi uta notice hakuna kitu yote iko hapa hivi available, unaona? So ukuja kwa image segmentation, unaona hapa hivi niko na mass segment webcam yenye iko tick.
So ukikaa huko umemaliza any task yenye iko tick, unaweza enda kwa hiyo hiyo task na uanzishe task already. Ukienda kwa dashboard na useme ni kuguza ati start task, hakuna shit itatokea hapo. So instead unakuja hapa kwa onboarding, unaangalia kitu yenye iko hapa hivi ya kufanya. Kuna flock crop, kuna bubble bees, kuna sycamore bird, kitu kama hiyo. So uende utafute kitu yenye tayari kuwa ushamaliza, kwa sababu kuna high chance iko kuna kitu yenye umemalizia hapo hivyo. So for now mimi kitu nimemaliza ni hii mass segment yenye inaonyeshana nimemaliza. Unaona hapa hivi kwa reviews. Haya, course duration 5 to 15 minutes na tena nishamaliza. So from here sasa ukitap hii button, hii button itawork sasa. Itakupeleka straight kwa task if iko available. Ukienda kwa dashboard, dashboard unajua inashikanishanga task zote zenye uko enrolled in. Kama saa hii PassFab, sijui Jumbo, sijui nini, zote ziko under one place. So before isema ni kucategorize itakuwa ngumu, lakini ukienda kwa each individually itakuwa ni simpler kupata kuanza task. So for now tuta click start task tuone kama taangukia. But singe kwa hii sasa inatumia simu on which itakuwa bad kwa sababu hii ni segmentation tool na hii inakuwa ni kitu ya PC. Yep, na as I said guys, oh, lakini uzuri ni ati ndio tumepata kuna task lakini haijanipeleka kwa hiyo ya segmentation, imenirudisha kwa ile Caddy Suburb yenye nilikuwa naonyesha. So tutaendelea tu kuendelea na hizo story na kureview. Hiyo ndio yenye iko available. Hizo ndio kazi ziko available saa hii, so hakuna otherwise. Ni review zikam zikam zikam, tuendelee kubuild tupate hizo XP points, hizo ndizo tunataka pesa sana. Anyway, summary inasema love it. So kama anapendezwa, that's a positive feedback. Let's move. So tuangalie hapa. Haya, ingine inakuja. So hiyo ndio siri ya kupata task on Kenyan account. Please consider that. Okay, works to charge my Toshiba Exact tablet. Okay. I purchased this plug to see if it would work with my media bridge. Cable plug-in, blah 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 blah. Hiyo ni positive. So kama uko umefanya course yako vizuri, umeivia, utakuwa vitu zingine utakuwa maswali zingine utakuwa umepatana nazo tayari. Haya, so hiyo tena ndio imedisappear. Guys, nimeonyesha siri ni gani. Ni dashboard, unaenda onboarding, una click task yenye umemaliza na unafinya start task. So sasa tuko na 1400 XP points, 1600 more to go. Ukifinyanga tu hapa hivi kwa dashboard ati start tasking, itakuleta tu hapa hivi pale penye hakuna anything. So instead enda kwa onboarding. Ukienda kwa onboarding, then anzia task huko. Yeah, now you're onboarding hapa nasema we run into a problem, so tuna refresh. Refreshing, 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 refreshing. Haya, so guys, after kufika onboarding, so niko na image segmentation hapa hivi. Hii kwanza ndio ninataka sana sana, lakini siko karibu na lapi saa hii, niko na simu. So sasa kazi yenye nafanya tu ni transcription, so tunaenda tufanye hii flock crop. Nimekuambia hizi kwanza kazi ya review iko na jina nyingi sana. So kama hii hata imefanya vizuri kufika hapa hivi. Hii tuba PVC ni the same same hiyo kazi ya kureview. So after this job, so one nimeshafanya mbili, nimebakisha moja, hii yenye inajiita flock crop. So hakikisha umefanya hizo task zinatokea hapo hivyo juu. Hizo ziko kwa onboarding yako hapo hivyo juu. Hizo ndizo uko likely. Hizo featured projects hizo, hapo ndipo kuna job. Haya, so read the instructions. Yes, mimi nilikuwa nishasoma, utasoma zako. Alafu nafinya training scenario. Ukifinya training scenario inafunguka hapa hivi, lazima complete each training scenario 1 to 4. So this is training scenario number 1.
Yeah, mambo ni ile ya kureview. Touch screen is fragile, so ikifika ni hapo tunajua ni negative, hata kuna haja tushinde tuki waste time. Yeah, did not meet the customer expectation. So tunasonga, tunasonga, tunasonga. Guys, hii ni project ingine. Course successfully, tuende hii ingine. Flock crop, hiyo ndio course. Continue. Training scenario 2 out of 4. Opening, opening, opening. Loading, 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 loaded. Somewhat disappointed. Okay, I bought this product, use prime. Kwanza unaangalia kwanza ni product gani. Hey, kwanza hii wanapenda kulia sana. So sasa nisoma hii stuff yote, nitakuja. When it started having problems, I had 10 months. When it finally became useless and I threw it away, I replaced it with a Rand McNally 510. It's a whole different animal with a whole lot more problems. So hiyo ni more problem, it's negative, and I think it not meet the customer expectations. So next. Yep, hivyo ndivyo tunafanya tukisonga. Haya, please complete practice scenario 3 of 4. Open training scenario. So nyinyi wa mwenye mko na account za Kenya za mwenye mko na access kwa task inaitwa PassFab. Hiyo PassFab inalipa poa sana. Juu inakulipa $1. $1 per hour na si per task yenye umesubmit. So unaweza fungua tu hiyo task. Once umeanza kutask kwa hiyo job, unaweza tu simama tu hapo hivyo ufungue tu. Unaguza moja for 4 hours. Waache tu hiyo tab ikiwa open for 4 hours, but unaweza tumia automatic clicker yenye itakuwa ina kazi tu, itakuwa ni kuscroll scroll nini screen. Itakuwa inaweza kuscroll scroll screen, ina scroll tu hivi screen tu hivyo. So hivyo hii system yenye Remotask yenye wanatumia itakuwa inafikirianga kuwa you are still working on the task and yet hauyuko hapo, then uenda zako for 4 good hours, hizo ni $4, alafu unarudi. Kirudi unamalizia hiyo kitu na una submit. Clear screen protector works great for my Nook, saves blah blah blah. That's a positive feedback. Submit. Yaani hii kazi ya nini ni rahisi, hii ya kureview hii ni rahisi sana. Kazi rahisi. Si kama annotation. Annotation sometimes inakuanga hell. But hapa siri ni moja tu, elewa instructions. Hii ni rahisi na ndio hata utapata instructions zake ziko empty. Haina instructions. Instruction ulizipata tu kwa course peke yake, but when it comes to task hakuna kitu kama hiyo. So hii tunajua kenye mse ana complainia. So tunaenda tu hapo hivyo input, that's a negative input. Kwa nini aliitisha pro size ndogo? Alikuwa anataka size kubwa. Twende. Congratulations, well done, you've passed the attempter course. So ukifinya hapo hivyo continue, then hapa tena continue. Na ni hivyo umeactivate job. Once umeactivate job, once hapa hivi hizi vitu zote ziko done, na ni hivyo. All you have to do is tap here, start task. Ukishafinya hapo hivyo na boom, unajipata kwa kazi. So hakikisheni mnafanya courses, na every time you complete course una make sure umefinya start task. Every time you complete course unafinya start task. That way utakuwa ukijua ni task gani ziko. Kama hii Candy Suburb bado iko, it's still available but in different name. Juu hata umeona course yake zinakuja na majina tofauti tofauti. Great. What can I say? It's gets paid. That implies an attention to detail. That should I say it's all. It all it does. No image available.
So hii ni neutral kwa sababu hajasema ni mzuri ama ni mbaya. So kumbuka target ni 3500 XP, 3500 XP ndio target. Sasa hii tuko hapo hivyo 1400 na tunasonga. Haya, so nikuambia summary zitakusaidia sana kutoku waste time hapa hivi. So huu msee amesema ni piece of junk, hata sijui nini tunangoja hapa hivi. Yep. So tunafinya tu hapa hivi input, piece of junk. Yeah. Then tutasema ni negative. Product did not meet customer expectation. Submit. Simple. Yes, na kama hujanifollow pale hivyo FB, na kuomba enda unifollow pale hivyo Instagram @the_mastercard. @the_mastercard, the underscore mastercard, V inaandikwa hivyo, then underscore ya Mastercard ya bank. Na FB sana sana wenye I know most of the subscribers wako hapa hivi wametoka FB. FB mnanijua kama Julius Kimani. Hiyo ndio jina official ya serikali. So hakikisha unanifollow hapa hivyo in case uko na questions, ingia DM chape chape, nitakusaidia na anything unaweza kuwa unataka. Also kama mnadai proxy, high quality proxies zenye hazishindi zikichange change kwa wale wenye wamenunua accounts za USA. Yeah, mambo ni mengi, masaa tu ndio hakuna. So tunaangalia kwanza ni detail gani inaongelelewa. Well, what can I say? I've had this unit in my truck for about 4 days now. I could add up to 10 VS, sijui nini nini. So twende kwa hivi mwisho juu wanaongeanga, tutafute full stop. Tuanzie kwenye full stop iko. Okay, it will also be nice if I could add my own POIs to sum it up. I will keep this unit a little longer to see if I can make it workable. If not, I will go back to Garmin. I like the concept and I like the unit, but at this point I'll have to say I'm somewhat unimpressed. Yep, with that said, hajapendezwa na hiyo kitu, so that's a negative. So did not meet the customer expectation. Remove. So ukiwa unatumia hii method yenye natumia, unaweza kuwa unashindanga Remotask tu, kwa hivyo makazi ziko kwa wingi, makazi ziko kwa wingi. Okay, read the customer review below, see the product details on the next page reference. Haya, great 7 inches navigation system. The money on this babe are well worth. Okay. The Samsung CPU chips accurate, nice, and very easy to use, and it's made in USA. My opinion, well worth and price is recommend this to all the Amazon who wants the nice GPS. Okay. Wazungu mtaniua. So tunafinya hapa hivyo input, that's a positive feedback and we move. So nangoja ka kitu fulani kana popingi hapo, kana nika bonus fulani hapo hivyo. So the more tunaenda kupeana answers high quality, ako ka kitu kana huwa kana appear. Na ako ka kitu nakuambia kana kutime, kana kupigishia double ya kenye unalipwa. Ka task inafaa kukulipa $1, ukisubmit hiyo nini yake inakupea plus 30 to $50, so unapewa 1.5 instead. Nice to easy to use accessory, nini inaongelelewa, charger or adapter. It's also good for sharing photos from a bigger screen, a bit pricey, but a good accessory to have. But be sure to note that this is only for Nook HD and HD Plus series, do not work with the standard Nook. Input, I think you're positive. Yes. Don't forget to mine your Pi. Push click ya time banks iko hapa. Yes, guys, niliwaambia mimi nafanyanga kazi zangu sana online and I don't work for one company. So time banks iko hapa inaniitia pesa. Also Pi, kama watu wase, kama hamjamine Pi for the last 3 years, hey, buda umeachwa nyuma. Sasa hii watu wako FB wananunua Pi at 100 bob.
Yep, na saa hii currently kama unaweza pata connection ya msee mwenye ako Taiwan, atakununulia na $4,000 Pi moja. So kama uko na Pi, usiuze, don't sell it to anybody. Hold your Pis, hold your Pis, hold your Pis. Okay, I bought this GPS because of the 7 display. It's large and easy to see on semi tractor dash. The problem is that antenna could not pick up signal reliably. It will often drop out of 30 to 45 minutes at a time, and I called the supplier in LA repeatedly, repeatedly, and he promised to send an external antenna but never delivered. I finally gave it away and bought a Magellan 147 1475T. It's a bit smaller but it works perfectly. So this is a negative. This is actually a negative. Kumbuka sijaangalia hapa hivi. So sijajua nini naangalia. Okay, hii. Nikwambia lazima utap hiyo button view product. Usipo view product ukienda hapa hivi ku input itakataa. So hakufurahishwa nayo. So guys, continue watching up my videos. Nitakuwa nafurahia sana vile mnani support. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you very much. Also msikae hivyo kunyamaza kwa comment section, mnakaa hapo hivyo mnaniambia kenye mnataka. I'll surely deliver. Also kuna a new way ya wase ku on TikTok, one kwa TikTok, kwa TikTok, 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 TikTok. Kama mnajua mnajua, kama mjui stay tuned, nitawaonyesha. Haya, thanks. Now I can play with my tablet and charger. It was great deal and now it works. I bet that's a positive one. So feed, submit. First shipment, I will definitely recommend to friends and family to buy as a back charger, so you have something to recharge the NUK HD and HD Plus series. Yes, input, that's actually. So mi sielewi vile, bado sijaelewa vile hizi XP points zinakuja. Like sielewi kama ni one submission ama ni how long umechukua. Anyway, I'll figure it out soon. Nikijua siri ni gani nitawaambia. So to input positive. I gotta have GPS for my husband OTR blah. Hii nilikuwa nimesoma pahali fulani hapo hivyo kwa training. Sijui kama mlikuwa mmeona hapo hivyo tukifanya hiyo course. So pia mkaange rada internet yenu juu sometimes internet inaweza drop. So inakanga nikiwa nimeasha fast.com, nakaa nikirefresh. Nikiona ikihesabu najua net bado iko fine. Error, please try again. If that doesn't work, please contact support. Kihangwe refresh page. Anyway guys, tutaendelea na hii kitu, tulieni hapo. Haya, so guys, sasa mnaona nimepata flock crop after refreshing. Flock crop saa hii, hiyo nimetoka kusoma, hiyo course nimetoka kusomea tu saa hii, ndio flock crop ndio inaanza, task yake ndio inaanza saa hii. So tumekuwa tukipata tasks zina expire in 30 minutes, lakini hii imeanza na 13 minutes of expiry Brown ni orange. Review summary does its job. I barely touched my tablet. Whether watu wanani anaongelelea. New tablet, okay. I barely touched my tablet until I got screen protectors because I was terrified I would completely wreck the screen since screen seems to be allergic to me. I bought this type anti-glare for the same price as non-anti-glare, and I went to B&N where the nice Nook staff put mine for me. So far, no scratches, and it's doing great protecting my screen. My only complaint why I rate this as 4 stars is that I have to clear the screen even with the cover fairly frequently because it's beyond easy to leave finger smudges all over it when with a clean hands. I don't mind though, I'm too lazy to clean the screen. I just place my hand flat on it and run my hands across evenly so that everything turns into one big smudge that I can see fine through. I recommend this product. I recommend, that's a positive.
I wish there were
Aya, so guys, hiyo kitu nilikuwa nawaambia imetokea na ndio hii hapa hivi inasema got an experiment task. Hii ndio nakuambia experiment task pay 30 to 50% more than regular tasks. To continue getting tasks like this, complete the task with high quality and leave instruction feedback below. Be sure to give feedback about the instructions, not any existing work on the task. Alafu imekujazia hapa, if the instruction need more details and example, especially for negative reviews. So hiyo unafaa uvute. Ndio umesema tunaongelea kuhusu instructions. So inavutwa yote, unavuta yote, then unaandika tena hapo hivyo na unawaambia there are no instructions available. Okay, needs more details, needs more info, needs more information and examples.
The phone. I see Oh, it's so late. It's almost done. I just finished
Full stop. Then unaweka hapa hivi confidently complete the task, alafu na submit.
So are you done with the
Yeah. Are you sure this task is done correctly? We've detected a potential issue with your work. Please make sure the task is labeled correctly. Submitting incomplete work will cause you miss out on task pay rate. If you prefer not to work on this task, please use the opt-out button.
Schedule.
Okay.
All right, let me see.
Okay. Very nice. Cover. Okay, I kwanza nini anaongelelea? The hell?
This time inspired dress, and it's going to look a bit
Okay, ni tablet holder. I bought this cover for my girlfriend for Christmas. The only complaint she had so far is the taking a photo with the case on. You have to kind of hold the flap in order to take it. That sounds pretty minor to me.
So what inspired you?
Okay, so hiyo tunaweka kwa neutral.
By his daughter, and I was so moved, and the idea came to me.
So hapa hivi ukipeana kazi mbaya mbaya, like urate, upeane kazi yako mbaya mbaya, unatumiwa kwa email, unaambiwa work on your accuracy na mambo kama hiyo. So hey, guys, najua muko, we are not that new to remote task.
We have rehearsals later. Okay. Good night then. Bye-bye. I'll see you. Bye.
Okay, too bad. It was an excellent price. Shipped quickly. I ordered the incorrect part and return it, but that was my fault. I should know name specification of my charging cord. Too bad. It was an excellent price. Okay, walinunua charger mbaya. So hiyo ni negative result. Product did not work, company shipped wrong size. Customer ordered incorrect product or size.
Good morning, sir. What can I do for you?
Hi. Well, I'm here for your boss.
She just left, but she will be back soon.
Yep, now that's the end of it.
I'll just wait here.
Sure. Feel free to just take a look around.
So tuende dashboard.
Mr. Poole. Wow, you brought a lot of stuff.
Okay, tumefikisha 1521 XP points.
She's out. And someone's here to see her.
Haya, wacha tuangalie tuko na how many, tuangalie task log tuone ni tumefanya kazi gani leo juu saini saa 3:41. Tuone how many tasks do we have. So overall tuko na 98 pending. Haya, leo tunaweza sema it's a win-win.
And you are? Oh, I am actually the owner.
So.
So hapa nilikuwa nawaambia hivi, like hii task dry warm ni the same as na hii term soap, the same as na hii ni na Tinomo tablecloth, the same as na hii nimetoka kufanya Caddy Suburb, and the same as na hiyo flock crop.
To meet you. Number.
Zote ni kazi za kureview. So
Although it's obvious that you and I are really competitive,
yeah, ndizo hizi zote hapa hivi. So the only kazi zenye ni different hapa hivi ni hii newsprint, hii ni ya kuannotate mikono, password ni ya kuannotate gari, term soap ni the same thing.
so if you want to make a good impression, then toss them out. Do you know what her favorite restaurant is? What type of food or wine she likes?
Yeah, I think that's that, yeah, ni hiyo tu.
Hi.
So kama kawaida tunarudi kwa onboarding ndio tuendelee kuproceed.
See you.
Sorry for being late.
It's okay. A man can never wait too long for such a lovely lady like yourself. I wanted to wait and ask what you want for dinner, but then I figured out that if it got any later, you might not eat at all. And so I took the liberty to order this.
Are you okay?
So guys, so kutoka hapo I think hizi Sycamore Band na Control Post Box, I think hizo ni tofauti tofauti na assistant pharmacist. So guys, instead of kufanya hii video ikuwe refu, acha nifikishe tu hapa hivyo, na nitaendeleza kutoka kwa hii Sycamore Band na Control Post Box na assistant. Nitaonyesha vile ina work kwa hiyo. So nitakuwa natengeneza kitu inaitwa Remotask progress videos yenye itakuwa inaonyesha, itakuwa ni this kind of video. So in case you like them, continue searching for more like this. Nitakuwa na post zingine kama hizi. So guys, thank you for watching and have a good night. Lakini by the time na watch hii video vipi itakuwa gedha ingine. Yeah, too bad. Sycamore Band si ni the same as na hiyo yenye nataka kufanya. So guys, thank you for watching. Share, subscribe, share the information about Remotask na mambo kama hizo, na pia kama mnadai accounts za USA, also contact me ASAP.
Take the medicine. Come on in.
Na mambo kama hizo. But me right now najaribu kuangalia na I'm focusing more on Kenyan account, so nione what are we doing wrong.
Are you better?
So guys, thank you for watching.